Rahim. Katika hii dunia ambayo kwamba tuko sisi ya mtandawazi na teknolojia, watu wengi hufikiria kuwa barobaro anaposhika dini na anapojiweka kiheshima na kanuni za Kiislamu ni kana kwamba yeye ni mtumwa, hana budi kuikomboa. Hizi ni fikira potofu kwamba barobaro anapovaa kanzu, anapovaa kofia, basi huyo ni mnyonge, bado hajapata uhuria kamili. Uhuru kamili wake ni pale atakapovaa fulana za ajabu, suruali za ajabu, anyoe kiajabu, asitekeleze sheria za Kiislamu kwa ukamilifu, awe na wasichana tofauti tofauti, afanye muamala usiokuwa mzuri, atumie zitu ambazo kwamba haziruhusiki katika dini. Huo ndio uhuru wa barobaro, maadamu kwamba yeye ni mdogo na dini yatakikana ishikwe na wazee. La, hizi ni fikra ambazo kwamba zilikuwa haziko, sivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, muru auladakum, waamrisheni vijana zenu, yani waamrisheni vijana zenu, watoto wenu kwenda kuswali kuanzia umri wa miaka 7. Miaka 7 mtu atakikana ashikanishwe na dini, alaka yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wadhribuhum bi'ashri, wakifika miaka 10 wapijwe kama hawataki kwenda kuswali, kuonesha kwamba ina dharura, ina umuhimu kijana kuanzia miaka 10 awe ni lazima awe na alaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waje mtoto ana miaka 15, waje mtoto ana miaka 20, akawa bado tunaona huyu ni mdogo, kwamba mwate ale raha, mwate auyonde dunia, mwate apate starehe. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake ilikuwa hakuna mabarobaro? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulelea mabarobaro? Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimlelea Hasan. Je, alimuata akamwambia nenda kastarehe na dunia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimlelea Sayyidina Hussein. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimlelea Sayyidina Anas bin Malik. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimlelea Sayyidina Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Umar. Hawa wote walikuwa ni mabarobaro. Na la kusikitisha nambo kwamba tunatakana tuhadhari kwamba barobaro ana moto, barobaro ni hatari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaongeza jambo kubwa zaidi kwa mabarobaro, akawaambia kwamba kwa wale ambao kwamba hawawezi kuoa basi wawe ni wenye kufunga. Kwa yule mtu ambaye kwamba hawezi kuoa, maisha yake yote yawe ni saumu. Je, hili la saumu angalia ni kubwa zaidi kuliko haya ya kuvaa kanzu na kofia. Hii ndo alaka ya barobaro atakikana awe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu asipofanya hivyo dunia imeharibika, atakuwa ni hasara kwake yeye na ni hasara kwetu sisi. Wangapi tumewatilia sasa tumewakosa? Wangapi sasa huvuta bangi? Wangapi hula unga? Wangapi wameshakuharibu watoto wa watu? Wangapi, wangapi, wangapi? Kwa nini haturudi nyuma tukamwekea barobaro alaka yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Kuna kosa gani mtu kumpenda Mola wake? Kuna kosa gani mtu kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna kosa gani mtu akijipendekeza na wema? Hii ni fikra tutekana kama mzazi, kama ndugu, kama mwalimu, kama rafiki, tuwe na hamu kuongoza vijana zetu, na hapo ndo Mwenyezi Mungu atatulia taufiki. Dunia imeharibika na endelea kuharibika, kwa hiyo tuchungeni na watoto wetu wasije wakaharibika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.